Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Katavi Kaster Ngonyani amewataka waandishi wa habari kutotoa taarifa bila kulishirikisha jeshi la polisi ili kuzuia taharuki ambayo inaweza kujitokeza katika jamii kutokana na aina ya taarifa inayotolewa. Kamanda Ngonyani ameyasema hayo katika mdahalo wa jeshi la polisi na waandishi wa habari uliolenga kuboresha ushirikiano baina ya pande zote mbili, huku hoja yake ikiungwa mkono na maafisa wengine wa jeshi hilo kwa kuwataka waandishi wa habari kufika eneo la tukio kupata taarifa sahihi na sio kutegemea taarifa zinazotolewa na mamlaka husika.
Hapa karibuni kulitokea uhalifu mkubwa sana, lakini katika kwenda kwenye vyombo vya habari kukemea hayo matukio na kukemea, kuandaa mipango mikakati ya kuzuia uhalifu, waandishi wa habari mkoa wa Katavi wametusaidia mno. Elimu zimefika kwa wananchi na saizi mkoa wetu wa Katavi upo shwari kabisa. Na vile vile napenda kuwajulisha waandishi wa habari wajisikie huru. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tupo imara kuwalindeni waandishi wa habari kwamba msipate tatizo la aina yoyote pindi mnapokuwepo kwenye utendaji wenu wa kazi katika maeneo yoyote yale. Jeshi la Polisi tupo macho kuwalinda nyie. Kwa hiyo katika kazi zenu mnazofanya, mfanye kwa kujivunia kwamba jeshi la polisi lipo nyuma yenu, hamwezi kupata matatizo ya aina yoyote. Na vile vile waandishi wa habari, ni wasihi na niwaombe, pindi tatizo linapotokea, tatizo lolote, mjaribu kuwasiliana na kamanda wa mkoa wa Katavi ili tuwe na neno moja ambalo mtakalorusha kwenye vyombo vyetu vya habari. Manake mkifanya nyinyi wenyewe peke yenu, tukio limetokea bila kunijulisha mimi kamanda wa mkoa wa Katavi au mwakilishi wangu wa aina yoyote, linaweza kuleta taharuki kubwa kwa wananchi.
Kila chombo kielewe umuhimu ya chombo kingine na kila mmoja aelewe shughuli anazofanya mwenzake, na wala sio kuchukiana kwa sababu tunajenga nyumba moja. Hakuna sababu ya kunyang'anyana vitu. Niwaombe waandishi wa habari wafike kwenye maeneo ya matukio ili mpate taarifa sahihi na za kina, badala ya kutegemea taarifa za wahanga au kutegemea tetesi za mitaani au wenye mamlaka.
Wakati akifungua mdahalo huo, Rais wa Umoja wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania Deogratias Sokolo amesema umuhimu wa mdahalo huo ni kutoa nafasi ya kujadili masuala yanayohusu uhuru wa vyombo vya habari, huku wengine wakitaja changamoto ambazo ziliwapata waandishi wa habari pindi walipokuwa wakitimiza majukumu yao.
Mdahalo huu unatoa fursa kwa pande zote mbili kuelewa changamoto na maoni ya upande wa pili. Fursa hii itasaidia kujenga uhusiano wa karibu na ushirikiano mzuri kati ya waandishi wa habari na jeshi la polisi mkoani Katavi, na hivi kuwezesha pande zote mbili kuwatumikia Watanzania vizuri zaidi. Mdahalo huu unatoa nafasi ya kujadili masuala yanayohusiana na uhuru wa waandishi wa habari. Wakati fulani tunapata changamoto kutokana na kwamba wenzetu wa jeshi la polisi hawaelewi umuhimu wa uhuru wa vyombo vya habari. Wanahabari kama chachu ya maendeleo, amani na utulivu. Kuelewa vizuri majukumu na mahitaji ya kila upande kutasaidia kuepusha migogoro isiyohitajika na kuhakikisha uhuru wa vyombo vya habari unakuwepo.
Mwandishi mwingine wa habari kutoka mkoa wa Katavi alinyang'anywa kamera yake na afisa wa jeshi la polisi katika viwanja vya mahakama ya wilaya ya Mpanda. Lakini mwaka huu mwezi wa tisa kulikuwa na tishio la kukosekana kwa usalama wa waandishi wa habari kushindwa kuripoti habari za kikundi cha Ramli maarufu kama Kamchape eneo la kata ya Ikora na Kalema zilizopo wilaya Tanganyika mkoani Katavi. Kipindi hicho tulipata taarifa kuwa kamanda alikuwa safarini, lakini tulipata ushirikiano mdogo kiasi kwamba waandishi walipojaribu kufika eneo la Kalema walipata taarifa pia kwamba maafisa walioko kwenye vituo vya maeneo hayo wao wenyewe pia wameondoka kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ilitupa ugumu sana kutekeleza wajibu wetu wa kutoa taarifa sahihi kwa wananchi.
Ripoti ya MCT katika kipindi cha miaka 10 toka kuanzishwa kwa Kanzidata, jumla ya waandishi wa habari 272, kati yake wanaume 219 na wanawake 53 walikumbwa na madhila mbalimbali. Vyombo vya habari pia 94 vilikumbwa na madhila. Idadi ya madhila yaliyoripotiwa au kurekodiwa kwa Kanzidata ya MCT kwa kipindi hicho ni 271, ambapo kukamatwa kwa waandishi wa habari wakiwa kazini kuliongozwa kwa kuwa na matukio 52, ikifuatiwa na vitisho kutoka kwa watu wa taarifa, yani sources mbalimbali, ambapo kulikuwa na matukio 50.
Aidha, imedaiwa kuwa midahalo hiyo itakuwa endelevu ili kujadili changamoto na mafanikio, ikiwa ni pamoja na kutengeneza njia nzuri ya kuwatumikia wananchi. Neema Huseni, Nipashe Digital.